Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Na siku ya leo tunaendelea kuangalia mambo ambayo yanatokea unapoketi uweponi mwa Mungu. Jana tuliangalia habari za Petro na Yohana, na leo tunaendelea kuangalia habari zao. Jana tuliangalia Matendo ya Mitume sura ya 4. Leo tunakwenda kwenye sura ya 5, tuangalie tukio mojawapo hapo ambalo linatuonyesha ya kwamba uwepo wa Mungu ulipofunika maisha yao kulitokea na vitu vingi sana ambavyo vinapaswa kutokea na kwetu pia. Na kabla tujatafakari kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, tutasoma kuanzia aya ya 15 na ya 16. Aya ya 15 na ya 16, na tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa neema na baraka ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo limefanyika kuwa nguvu kwetu. Asante kwa ajili ya ndugu huyu anayesikiliza. Baraka yako isimame pamoja naye, nawe Mungu kaendelee kumjenga na kumuimarisha kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Nakusomea kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 15 hadi ya 16. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa wao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Mambo haya tunayaona yakitokea na tunayasoma yakitokea kwa sababu kubwa moja. Kivuli cha Petro kiliponya wagonjwa sio kwa sababu nyingine yoyote. Sababu kubwa ni kwamba Petro alitenga muda wake kukaa uweponi mwa Mungu na Mungu akawa pamoja naye. Kwa hiyo Mungu akaanza kuhudumu mpaka kwa kutumia kivuli cha Petro. Sasa tunajifunza kuwa unapokaa uweponi mwa Mungu, Mungu anatumia mpaka viungo ulivyo navyo. Unashangaa umemwekea mkono mtu, ugonjwa wake umepona. Unashangaa umekemea, pepo limeondoka. Unashangaa umelitamka jina la Yesu, vitu vinabadilika. Unashangaa umemtamkia mtu, baraka zinatokea. Yote hii ni kwa sababu umeamua kukaa uweponi mwake. Watu wengi tunatafuta kuishi kwenye miujiza kama hii kwa nguvu na mahangaiko mengi, lakini kitu kitakachotusaidia ni kujifunza kukaa uweponi mwake. Hawa watu walichokifanya wao, waliamua kukaa uweponi, waliamua kujitenga wakae, Roho Mtakatifu awatumie, kwa sababu tumejifunza katika somo hili kwamba miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaweza kutumia viungo vya mwili wako akavifanya viwe baraka kwa maisha ya watu wengine. Anaweza kutumia kivuli chako, anaweza kutumia sauti yako. Vitu vyote ulivyo navyo vinaweza kutumika kuleta baraka kwenye maisha ya watu wengi sana, kadri Mungu mwenyewe anavyokusudia. Petro ameishi akitembea na kivuli chake kilikuwepo hata wakati wa Yesu Kristo, lakini wakati huo wote hakujifunza kuketi uweponi mwa Mungu kama alivyojifunza sasa. Wakati huu na majira haya ni Petro mwingine kabisa tunamuona anaishi kwenye kiwango kingine kabisa cha maisha, kwa sababu ameamua kuketi uweponi mwa Mungu na kumruhusu Roho Mtakatifu atumie mwili wake kama hekalu lake na kutenda kazi. Ndipo tunaona watu katika njia kuu wanaweka wagonjwa ili akipita ngaa kivuli chake tu kiguse miili yao. Kivuli kikigusa miili yao, hao watu wanaponywa. Yerusalemu yote ikakutanika, kutoka miji mbalimbali ya Yerusalemu watu wakakutanika hapo, wakaleta wagonjwa wao ili waombewe na Petro, watu walioudhiwa na pepo wachafu. Biblia inasema nao wote wakaponywa. Unaweza kutenda mambo makubwa sana kwenye maisha yako, lakini sharti la kwanza, kanuni ya kwanza, jifunze kuketi uweponi mwa Mungu.
Iko miujiza mingi inaweza kutendeka kwa kinywa chako. Ziko baraka nyingi zinaweza kutoka kwenye kinywa chako kuelekea watoto wako, kumwelekea mume wako, kumwelekea mke wako, kuelekea ndugu zako, kuelekea wafanyakazi wenzako, kuelekea jamii inayokuzunguka, ikiwa tu utaketi uweponi mwa Mungu na kuziteka hizo baraka. Lakini kama hujakaa uweponi mwa Mungu, utajikuta mahangaiko ni mengi na mateso ni mengi na hauwezi kufanikisha vitu. Usije ukahangaika kutumia nguvu yako, lakini fanya bidii sana kuketi uweponi mwa Mungu, na Mungu atakuambukiza nguvu yake, italeta mabadiliko makubwa kwenye jamii inayokuzunguka. Kina Petro walitembea mwanzo na vivuli vyao viliwagusa watu wengi, lakini hatukuona kabisa vikitenda kazi vinayotenda sasa. Kuna kitu kimebadilika sasa. Kuna kitu ambacho sasa wanakitoa, mwanzo hawakukitoa. Mwanzo walimtazama Yesu kama mwenzao, wakitembea naye wasijue nini litatokea hasa. Lakini Petro tunayemuona kwenye sura ya 4 na sura ya 5 ya Matendo ya Mitume ni watu tofauti kabisa na tunavyofikiri. Huduma yao imesimama imara kuliko ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu wameamua kutoa muda wa kutosha kukaa na Mungu ili awatumie kama vyombo vitakatifu. Na wewe toa muda wako, jitenge kwa ajili ya Kristo, upate muda wa kukaa naye mara kwa mara. Ninakuhakikishia ya kwamba utakapotoka na kufanya jambo, hilo jambo litafanikiwa, litawashangaza watu, litawastaajabisha watu, kwa sababu hawatakuona tena wewe. Wataona nguvu ya Mungu ikitenda kupitia wewe, wataona uwezo wa Mungu ukitenda kupitia wewe, wataona baraka za Mungu zikiwashukia kupitia wewe, wataona neema za Mungu zikishuka kwenye maisha yao kupitia wewe. Ndivyo unavyotakiwa kuishi. Ishi ukikaa uweponi mwa Mungu na maisha yako yatajawa baraka nyingi. Neema za Mungu zitafunika maisha yako, neema za Mungu zitafunika mikono yako, nao utakuwa msababisha baraka na uponyaji kwa watu wengine. Pepo wachafu watakimbia mbele yako kwa sababu umekaa uweponi mwa Mungu. Unakuwa sio wewe tena unayetenda, bali ni Kristo anayetenda ndani yako, kwa sababu umekaa ndani yake na yeye ndani yako. Atahudumu yeye kupitia mwili wako, atahudumu yeye kupitia kinywa chako, kama ambavyo anafanya kwa Petro, kama ambavyo anafanya kwa Yohana, kama ambavyo anafanya kwa mitume katika kipindi hiki. Kuna maajabu mengi ambayo yakutokea kwanza na sasa yanatokea kwa sababu wameamua kujifungia, kukaa mahali, kumruhusu Roho Mtakatifu awatumie. Kumbuka, mpaka lugha zao zilibadilishwa, walinena kwa lugha, ndimi zao zilikamatwa, hawakubaki kuwa watu wa kawaida, walibadilishwa kabisa ndani yao. Na ndivyo uwepo wa Mungu unavyofanya kwenye maisha yako. Unapoamua kuketi uweponi mwake, Mungu anabadilisha kila kitu kwenye maisha yako, anakutengeneza na kufanya kuwa mtu mpya na wa tofauti kabisa, na neema yake inakufunika kwa namna ya ajabu. Utakuwa mtu wa kubariki vizazi vinavyokuzunguka, utakuwa mtu wa kubariki jamii inayokuzunguka, kwa sababu umeketi uweponi mwa Mungu na unaweza kuchukua mambo ya kimungu kuyaleta katika maisha ya watu, nao wakabarikiwa, nao wakaponywa, nao wakamtukuza Mungu, nao wakabaki wakimwabudu Mungu siku zote za maisha yao. Mungu akutie nguvu. Mungu akupe neema ya kuyaelewa mambo haya. Mungu akupe neema ya kuketi uweponi mwake, ili usiwe yule uliokuwa kwanza. Ukawe mtu wa tofauti, ukawe mtu wa pekee, ukawe mtu wa kuibariki jamii inayokuzunguka. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.